Kilimo na Uvuvi, hadithi za matumaini, ubunifu na ustahimilivu wa Wakenya mashinani.
Kwa jumla kilimo cha sunflower Tana River ni kizuri, tumeona manufaa yake tangu tuianze. Mimi hata saizi kama kilimo cha mahindi nimeshikilia sunflower, sababu ni mmea ambao haina gharama nyingi unapoipanda. Ni mmea ambao uko na faida mara mbili ama mara tatu. Faida ya kwanza, unapoiuza ikiwa mbegu unapata pesa. Nyumbani unaenda unakamua mafuta, au mafuta hayo ni mafuta mazuri sana, haijaongezwa chochote, ni pure sunflower oil. Gharama yake si sana mahindi, mahindi gharama yake iko juu, lakini hii hata mkulima yule chini anaweza lima. Mara unaweza pata mbolea ya kwanza, si lazima mara mbili. Bora unaweza kuweka mbolea mara moja, upige folia, hiyo uko sure kwamba unavuna na huwa haipotezi. Ni mmea ambayo haikunywi maji sana, unaweza kuweka maji mara tatu au mara nne umevuna.
Ni sauti ya Maurice Adero, mkulima wa alizeti katika mradi wa unyunyizaji maji wa Hola. Adero amekuwa mkulima katika mradi huu kuanzia mwaka 1972, wakati huo familia ikilima zao la pamba. Ufanisi wa majaribio ya upanzi wa alizeti mnamo mwaka 2022 ukazidisha ari ya kujitosa katika kilimo hiki kikamilifu.
Mimi kukanyaga katika skimu ya Hola ni mwaka wa 72, 1972. Miaka zile ilikuwa ni kulima pamba kama ya kilimo biashara, alafu mahindi huwa ni ya chakula. Tumekuwa sasa 2022 nikaingilia kilimo cha sunflower na tulifanya ekari 250 na kilimo hicho kilifanya vizuri sana. Tulipouza pamoja, ile pesa tulikuwa kwa account ilikuwa ni milioni 3.4. So kuanzia wakati huo tumeanza kukifuatilia kilimo hiki. 2023 kwenda 2024 tulipolima kidogo na El Nino. Mwaka jana pia tukarudi kwa kilimo cha sunflower, na mbegu ambayo inafaa kwa kilimo cha Hola upande wa sunflower ni Hysun 33.
Ufanisi wa kilimo hiki umeanza kuvutia wakulima wengine akiwemo John Jara.
Nimependelea kulima hichi kilimo cha sunflower kwa sababu nimeona wenzangu wakilima mbeleni na mimi nikapendelea nijiingize nilime. Mmea huu tumeulima, umestawi mzuri. Mbeleni nimewaona wakivuna, wanasaga, wanapata mafuta, wanaweka nyumbani wakitumia. Na mafuta haya ni mazuri. Hata mimi jirani siku moja amenipatia nikapeleka nyumbani vile nikakula, hata mimi ndo maana nikasikia raha nikajiingiza katika hiki kilimo. Ni mara yangu ya kwanza kulima.
Licha ya ufanisi huu na manufaa yake, Mary Murunde anataka serikali kuwashika mkono hata zaidi.
Sasa hii mmea umekuwa umefika mahali, lakini unahitaji fertilizer. Fertilizer kwa kweli hatuna fertilizer kwa sasa hii, hatuna madawa ya kupiga. Kuna kwekwe, tunahitaji madawa ya kuua kwekwe, tunahitaji madawa ya kupiga hao wadudu at least wapungue ama wafe kabisa. Kwa hivyo tunahitaji msaada kwa serikali, tunaomba kama tunaweza tukapata. Ni mmea mzuri, hata ukishika vizuri unaenda vizuri bila changamoto nyingi, lakini kwa safari hii pia serikali kwa imetuahidi mambo mengi, inatuahidi, inataka kutusupport hasa kwa hichi kilimo, kwa sababu wameona manufaa ya sunflower. Tunangoja msaada wa serikali na hatupati.
Adero akisema ipo haja ya serikali na wafadhili kuwanunulia mtambo wa kukamua mafuta kutoka kwa alizeti.
Sasa hii hapa Hola hakuna mashine. Last year but one tulikuwa na mashine bura, pia imeharibika. Sasa hii tunakamua, tunatuma mbegu zetu Malindi ndio tunakamuliwa. Najua kutoka hapa mpaka Malindi ni kama kilomita 400, ni hatua mrefu. Ndio maana tunaomba kwamba ikiwezekana hao washikadau washirika kama watushike mkono, hata kama mashine ndogo hapa Hola watuwekee. Wakulima wa Tana River. Hii kilimo japo ni geni kwenu, mimi ninao ushuhuda ulio kweli kwamba ni kilimo kizuri. Naomba muikumbatie, enda kwa skimu hata kule mtoni.
Dadu Ngumbao, makala ya kilimo na uvuvi kutoka kaunti ya Tana River.
Kilimo na Uvuvi. Tukutane tena wiki ijayo kwa safari nyingine ya maarifa na maendeleo.